Majina yangu naitwa Pastor Rogers Clement Rutahara, ni mchungaji wa kanisa la EAGT, Evangelistic Assemblies of God, ambayo ipo Kinondo Msigani, ambayo ipo Kinondo Mabwepande. Somo letu la leo ni namna ya kutambua adui na kushinda vita ya kiroho. Namna ya kutambua adui na kushinda vita ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kumshinda shetani lazima umjue. Ili uweze kumshinda shetani lazima umjue. Na tusome katika Efeso ile sura ya 6 mstari wa 12. Efeso 6:12. Neno la Mungu linasema katika Efeso 6:12. Neno la Mungu linasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ndiye kiongozi mkuu wa uasi. Tunaposema uasi, maana yake shetani ndiye kiongozi mkuu wa uasi. Na ndio maana somo letu ni kumtambua adui ambaye ni shetani na namna unavyoweza kumshinda. Alikuwa kiongozi aliyepakwa mafuta kuhudumu mbele za Mungu Mwenyezi. Kwa sababu hiyo sasa leo tuna wajibu wa kutambua na kumtambua ili tuweze kumshinda. Bwana Yesu mwenyewe amefundisha juu ya shetani katika Yohana ile sura ya 8 mstari wa 44. Lakini pia utasoma katika Yohana sura ya 10 na mstari wa 10. Na pia utasoma katika Mathayo ile sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 11 na Mathayo 25 na mstari wa 41. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda moja kwa moja. Biblia imesema wazi kwamba kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Hatushindani juu ya damu na nyama na hatupambani na huyo adui juu ya damu na nyama, ila tunapambana na adui katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana katika Efeso amesema wazi kwamba kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Sasa nitaeleza nini maana ya falme. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mashetani yaliyowekwa na Ibilisi ili kutawala mashetani mengine, yani ili yawe viongozi wa mashetani mengine. Kutawala falme kubwa kama vile mabara, Umoja wa Mataifa, nchi za Ulaya, mataifa makubwa, mfano Marekani, Uingereza, mataifa makubwa na falme za Kiarabu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie katika Danieli sura ya 10 na mstari wa 10. Tasoma kwa msaada wa Bwana. 10, hasa tusome mstari wa 13. Neno linasema, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Biblia imetufundisha wazi kwamba tunapopigana, tunapopambana, tujue kwamba ziko falme. Na ndio maana tumesema ni mashetani makuu ambayo yanatawala chini ya shetani mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Daniel anasema katika ile Daniel 10 ameweka wazi pale 13. Talirudia tena ili unielewe ninachozungumza. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yeremia 1:9-10. Yeremia 1:9-10. Twende. Ndipo Bwana akaonyesha mkono wake, akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Mstari wa 10. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu, kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nimekuweka juu ya mataifa ili kubomoa, ili kuangamiza, ili ujenge na kupanda. Hapo inadhihirisha wazi kwamba tayari Biblia, Mungu anajua kwamba ziko falme ambazo natakiwa pambane nazo. Na hizi nimesema ni falme ambazo zinamiliki juu ya falme kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hushughulika na wafalme wa kibinadamu. Hushughulika na wafalme wa kibinadamu ili wawasaidie kutimiza makusudi ya shetani. Tunakwenda kipengele kingine, wenye mamlaka. Sawa sawa na tulivyosoma katika ile Efeso kuanzia mstari wa 12. Wenye mamlaka. Sitasoma tena maana tumekwisha kusoma. Haya ni mashetani yaliyopewa mamlaka na shetani kwa ajili ya kutawala nchi, kama vile serikali kuu, serikali ya mtaa, viongozi wa dini na kadhalika. Haya ni mashetani ambayo yamepewa mamlaka, ambayo yanafanya kazi chini ya falme. Yanafanya kazi chini ya falme na yamepewa mamlaka ya kutawala kwa ajili ya kutawala nchi, kama vile serikali kuu, serikali za mtaa, viongozi wa dini na kadhalika. Unaweza ukainuka kwa ajili ya jambo fulani, kwa ajili ya huduma fulani, ukashangaa vita inainuka, ukashangaa vitu vinainuka. Usihangaike, usiwaze, tambua ni vita ya kiroho.